Katika taarifa inayofungamana na hiyo, mtazamaji, ni kwamba askofu wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Kapsabet Paul Korir ametaka serikali kutekeleza uchunguzi wa haraka ili kubaini kilichosababisha ajali ya ndege iliyosababisha vifo vya wanajeshi 10 waliokuwa wameabiri ndege hiyo, akiwamo mkuu wa majeshi Francis Ogolla. Akizungumza katika eneo bunge la Tinderet kwenye kaunti ya Nandi wakati wa ufunguzi wa jengo la kanisa la Kianglikana la St James Temso, Askofu Korir ametaka uchunguzi huo kufanyika kwa haraka ili kubaini kilichosababisha kuanguka kwa ndege hiyo ili kuzuia uvumi. Anasema ombi lake kuu na amani ya kudumu kwenye maeneo ya mipaka ya Baringo na Marakwet. Askofu Korir alitumia pia fursa hiyo kukashifu waliojihusisha katika sakata ya utengenezaji na usambazaji wa mbolea ghushi, akisema hali hiyo inatatiza shughuli za uzalishaji wa vyakula.
Pray for a quick recovery. And to finish some speculations, we, the Anglican Diocese of Kapsabet, pray for a speedy investigations whose findings will be made public so as to finish the growing speculations. But we say, may their souls rest in eternal peace and may God comfort this land and nation. And we want to pray that through their blood that was shed, we pray that peace will be found, a lasting peace will be found along Kerio Valley, Baringo, Turkana, Samburu, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Laikipia. We pray that a lasting peace will be found to the glory and honor of God.
Halmashauri ya kilimo cha unyunyizaji wa maji mashamba, yani NI